Na taifa letu, karibu useme na viongozi wa taifa hili
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, tuko hapa kuliadhimisha jina lako.
E Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Yes, basi unaweza ukakaa taratibu mbele za uwepo wa Bwana. Nitumie fursa hii kukukaribisha tena katika siku yetu ya 4 ya semina yetu na mfungo wetu wa siku 5 mbele za Mungu aliye hai. Wale ambao hawajaweza kufuatana na sisi katika siku 3 zilizopita, masomo yote tunayaweka kule kwenye mtandao wetu wa YouTube. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia huko kuangalia, na Mungu atakumiminia mzigo kwa ajili ya kuibeba nchi yetu na taifa letu. Ile tu kwamba umezaliwa Tanzania, una wajibu moja kwa moja wa kuibeba taifa lako. Ile tu kwamba huduma ya Potters iko hapa Tanzania, basi haina namna ya kukwepa wajibu wa kuombea nchi yetu na taifa letu. Bwana asifiwe sana. Sasa mstari wetu ule wa kusimamia unatoka kwenye ile Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Na mimi nitasoma tu ule wa 14 kwa ajili ya kukuleta ili twende pamoja. Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anaposema kwamba ataiponya nchi yetu, nilikuwa najaribu kuangalia hili neno nchi. Nchi maana yake nini? Anasema nitaiponya nchi yao. Ninapotazama Biblia vizuri napata tafsiri mbili tunapozungumza kwa habari ya nchi. Tafsiri ya kwanza, Biblia inapozungumzia nchi inazungumzia ardhi. Ardhi na vitu hivyo vilivyomo, miti na nini na nini, sehemu ya kwanza hiyo. Lakini sehemu ya pili ya nchi, unaona Biblia inawataja watu. Inaweza ikazungumza habari ya ardhi kwa maana ya nchi, alafu inasema na wale wote wakaao juu ya uso wa nchi. Manake anamaanisha binadamu. Sasa anaposema nitaiponya nchi yao, kwa hiyo anazungumzia habari ya ardhi, lakini anazungumzia pia habari ya wale wanaokaa katika hiyo nchi, katika hiyo ardhi. Manake kuna ardhi na kuna watu, hao wote wanafanya sehemu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia jana na juzi tukaona kabisa kitu kinachosababisha nchi ipate madhara ni dhambi, na hizi dhambi zimefanywa na watu. Kwa hiyo zilipofanywa na watu zikaleta sintofahamu kwenye nchi. Kwa hiyo Mungu anaposema nitaiponya nchi yao, maana yake atashughulika na chanzo kilicholeta nini? Madhara. Na jana na juzi tumeangalia kwamba dhambi inaweza kuletwa na watu wanaoongozwa katika nchi na ikaleta uharibifu katika nchi. Lakini dhambi inaweza kuletwa na viongozi wa taifa na ikaharibu kabisa taifa. Kwa hiyo jana na juzi tulikuwa tunaangalia dhambi za viongozi zinavyoweza kuleta uharibifu katika nchi. Kwa nini? Kwa sababu viongozi ni sehemu ya nchi, wananchi ni sehemu ya nchi. Dhambi zao zinaweza kuleta ugonjwa katika nchi, zinaweza kuleta madhara katika nchi. Kwa hiyo Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, wataomba, watanitafuta uso na Mbaya, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Maana yake atashughulika na chanzo kilicholeta madhara, chanzo kilicholeta tatizo kwenye nchi. Na tangu jana tumekuwa tukiangalia viongozi kama sehemu, kama chanzo cha matatizo katika nchi. Viongozi au dhambi ya viongozi imekuwa ni chanzo cha kuleta shida au matatizo katika taifa. Na hao viongozi tumeangalia, nikakwambia kwamba viongozi wa serikali ni sehemu ndogo sana ya viongozi waliopo katika nchi. Viongozi wapo kwenye ngazi ya familia, wapo kwenye ngazi za dini, huko kwenye makanisa, wachungaji, viongozi, maaskofu, wazee wa kanisa, hao wote ni viongozi. Wako kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tunapoiangalia nchi yetu, tunaangalia viongozi katika upana wake. Ukienda serikalini utakuta mkuu wa nchi, utakuta mawaziri, utakuta wabunge, utakuta wakuu wa wilaya, utakuta wakuu wa mikoa, utakuta wakuu wa kata, utakuta wakuu wa vitongoji. Hivyo hao wote ni sehemu ya uongozi katika nchi. Sasa dhambi yao hao viongozi inaweza kuwa chanzo au sababu ya nchi kuingia katika matatizo. Nchi kuingia katika matatizo. Tuliona dhambi za watu kwamba ndizo zilizofanya Mungu asilete mvua, ndizo zilizofanya Mungu alete magonjwa kama ya tauni. Kwa muktadha huo, uponyaji ni kutuondolea hayo mambo ili tuwe na utulivu. Sasa ili tuwe na utulivu, lazima Mungu ashughulike na dhambi ya hao watu. Tukaangalia pili, tukasema dhambi ya viongozi, kutokumcha Mungu kwao. Watu kama watu wanafanya vile watakavyo, viburi walivyo navyo. Mungu anafika mahali anafunga mvua, anaachilia town, anaharibu uchumi wa nchi, unavurugika kabisa. Lakini shida ni nini? Ni dhambi ya viongozi. Sasa jana tuliangalia aina karibuni 4 ya dhambi ya viongozi, na ile aina ya mwisho tulisema dhambi ya viongozi mojawapo ni kufikiri kwamba wao hawakosei, kwamba kiongozi hakosei. Hiyo ni dhambi moja kubwa sana tulionayo sisi viongozi, kwamba viongozi hatukosei. Ni jambo au ni elimu ambayo imetukaa kwenye kichwa, lakini nikakwambia sio kweli. Tunaposema kwamba viongozi hatukosei, maana yake kwanza tunajiweka kwenye nafasi sawa na Mungu, kwa sababu asiyekosea ni Mungu peke yake. Lakini tunaposema sisi viongozi hatukosei, maana ya pili tunaofunga mdomo wengine wote wasiturekebishe, wasituambie madhaifu yetu, kwa sababu sisi viongozi hatukosei, kitu ambacho sio sawa. Sio sawa. Na nikawaambia kwenye huu ulimwengu wasomi wanasema kwamba boss hakosei. Hiyo ni sheria namba 1. Kiongozi hakosei, sheria namba 1. Lakini sheria namba 2, hata kiongozi akikosea, rudi kwenye sheria namba 1 kwamba kiongozi hakosei. Kwa hiyo tumejiwekea huo uzito kwamba kiongozi hakosei. Askofu atafanya anavyofanya, mchungaji atafanya anavyofanya, hakuna wa kumwambia, kwa sababu kila mtu anaogopa. Kwa sababu nini? Kiongozi hakosei. Hata kama tumeona amekosea, tutasema kiongozi hajakosea, kwa sababu tumeaminishwa kwamba kiongozi hakosei, kitu ambacho sicho sawa. Na jambo hilo ndio linatesa kanisa, linatesa nchi za Kiafrika, kwa sababu unaona kabisa mkuu wa nchi amekosea, lakini nani wa kumwambia kwamba mkuu amekosea? Wenye chama chao wanaogopa, wananchi wanaogopa. Kwa hiyo nchi inaharibika kwa sababu kiongozi hakosei. Lakini sio kweli. Tuliona jana, sitaki kurudi huko sana, Mungu akimshughulikia Sauli kama mtu, kama kiongozi aliyekosea, aliacha ajenda za Mungu akafuata ajenda zake. Mungu akamwambia Samueli, nimemkataa Sauli. Samueli anasikia vibaya kwamba sasa Sauli ataondokaje?
Muda wake haujaisha madarakani, ataondokaje? Samueli analia kwa ajili ya Sauli. Mungu akamwambia Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini? Mimi nimemkataa. Hata kama muda wake haujaisha, kuondoka lazima aondoke. Kuondoka lazima aondoke. Washauri wake Sauli walikuwa wanaogopa kumwambia mfalme unakosea, maana wanajua kiongozi hakosei. Tukimwambia tunaweza tukapoteza kazi, vibarua vikaisha. Kwa hiyo wanampigia makofi tu, mfalme umefanya vizuri mfalme, mpaka Mungu mwenyewe alipoamua kushuka na kusema hapana, kama nyinyi mmeshindwa, mimi namuondoa. Samueli alilia sana kwa sababu ya kumuonea haya Sauli. Atamwambiaje? Anamuonea huruma kwamba sasa akiondoka ataenda kufanya nini? Na ndivyo nimesema kwamba hata mataifa yetu ya Kiafrika.
Haya, kwa hiyo tukaangalia ile dhambi mojawapo ambayo inawatesa au inatutesa sisi viongozi ni dhambi ya kufikiri kwamba sisi huwa hatukosei. Sisi huwa hatukosei. Kwa hiyo na kwa sababu hiyo hatuko tayari kuambiwa, hatuko tayari kusahihishwa. Matokeo yake tunaleta uharibifu katika nchi. Na unaweza ukaona hata kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 mstari wa 32, Biblia inasema wale viongozi 10 wale wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya mbaya. Kwa nini? Kwa sababu wao wanafikiri hawakosei, chochote wanachosema ni sawa, chochote wanachofanya ni sawa, bila kuangalia gharama, madhara ya kile wanachokisema kama kiongozi. Kwa sababu ni sehemu nyingi sana za mataifa mbalimbali, mataifa yamevurugika kwa sababu ya matamshi au maneno ya viongozi. Ndio maana kwenye Malaki sura ya 2 mstari ule wa 7 anasema kwamba imepasa watu kutafuta maarifa kwenye kinywa cha kuhani, kwenye kinywa cha kiongozi. Kinywa cha kiongozi hakizungumzi ovyo ovyo tu, hapana, kinazungumza mambo yenye tija. Watu wakiwa wapo kwenye sintofahamu, maarifa wanayatoa wapi? Kwenye kinywa cha kiongozi. Kiongozi huwezi kuzungumza tu mambo kwa sababu umetaka kuzungumza, hapana, hapana. Anasema imepasa watu kutafuta maarifa kwenye kinywa cha kiongozi, kwenye kinywa cha kiongozi. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ile hali ya sisi kama viongozi kuona kwamba hatukosei inatupa kiburi cha kuzungumza unavyotaka kuzungumza, cha kufanya unavyoweza kutaka kufanya, bila kujua kwamba kwa kauli zako unaweza ukaingiza nchi kwenye matatizo, unaweza ukaingiza diocese kwenye matatizo, unaweza ukaingiza kanisa kwenye matatizo. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaweka mkazo sana kwenye dhambi ya viongozi, dhambi ya viongozi, jinsi inavyoweza kuharibu taifa, jinsi inavyoweza kuharibu familia, jinsi inavyoweza kuharibu kanisa, dhambi ya viongozi. Kwa sababu watu unaowaongoza wamekaa wanategemea sintofahamu inapotokea, wanategemea neno la kiongozi la kuwajenga, wanategemea neno la kiongozi la kuwapa faraja, wanategemea neno la kiongozi la kuwapa mwanga. Hawategemei kiongozi na yeye aanze kuuliza maswali kama wanayojiuliza wanaoongozwa. Hapana. Hawategemei kuona kiongozi hana majibu ya maswali yao. Hapana. Wanategemea kiongozi kwamba ana majawabu. Na the moment utakaposimama kama kiongozi ukasema kwamba huna majawabu katika matatizo na changamoto zinazojitokeza, basi umetangaza kwamba wewe umeshafeli kama kiongozi. Kiongozi siku zote ni mtu wa kuambia watu tumepatikana na mabaya haya, lakini tutatoka, tutatoka, jipeni moyo, tutatoka, msiogope, Mungu yuko pamoja nasi. Huyo ndio kiongozi, kwa sababu anatambua nafasi yake. Na nchi au taifa au kanisa lazima litakuwa stable. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi amejua wajibu wake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sasa unaweza kiongozi anaposhindwa kuzingatia mambo au taratibu au sheria za kimungu, akashindwa kumtambua Mungu kwenye uongozi wake. Hiyo ilikuwa ni dhambi ya pili, ya tatu tulioangalia jana. Anashindwa kumuhusisha Mungu kwenye utawala wake, kwenye dayosisi yake, kwenye kanisa lake. Anafikiri yeye ndio final. Anapofanya namna hiyo, Mungu kwa sababu anasema yeye anajihusisha kwenye falme, anamiliki na kutawala kwenye falme za wanadamu, atahakikisha hilo kanisa anaondoa stability, atahakikisha kwenye hiyo diocese anaondoa utulivu fulani, atahakikisha kwenye hiyo nchi anaondoa utulivu fulani. Anasema mpaka viongozi watakapojua kwamba aliye juu anamiliki. Glory be to God. Mpaka askofu atakapojua kwamba sio yeye, kwamba yeye sio final, aliye juu anamiliki, akaamua kujinyenyekesha, Mungu ataachilia utulivu namna hii. Mpaka mkuu wa nchi atakapojua kwamba aliye juu ndiye anamiliki, ndiye anamiliki kwenye falme za wanadamu. Angalia kwenye Daniel, tulisoma ile lakini ngoja nikukumbushe tu. Daniel sura ya 4 ule mstari wa 26 mpaka 27 kule. Anasema hivi, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinatawala. I like it. Anamwambia Mfalme Nebukadnezar, aliota ule mti ulivyokuwa mkubwa umekwenda mpaka mbinguni, alafu ule mti ukakatwa, wakaambiwa kisiki wakiache, alafu umande umande uwepo pale, ili atakapotubu, atakapotambua kwamba Mungu anatawala na kumheshimu, atarudishiwa utawala wake, manake utawala utachipua, utakuwa tena stable. Kwa hiyo Mungu anachokitaka ni watawala kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye diocese, kwenye nchi, kwenye wizara. Anachotaka watambue kwamba yeye anamiliki na kutawala, wamche yeye, watende haki. Mungu ndio anachotaka. Kwa hiyo anasema kama mjafanya hivyo, ugonjwa utaingia kwenye utawala wenu na nchi yako haitakuwa stable na kanisa lako halitakuwa stable mpaka utakapojua kwamba mbingu zinatawala katika falme za wanadamu. Glory be to God. Ndio sasa ule mstari wa 27 anamwambia sasa, mfalme, sikia mashauri yangu kwako yapate kibali. Anamwambia tubia dhambi zako kwa kutenda haki. Askofu, tubia dhambi zako, acha dhambi zako kwa kutenda haki. Mchungaji kiongozi, acha dhambi zako kwa kutenda haki. Waziri, acha dhambi zako kwa kutenda haki. Mbunge, acha dhambi zako kwa kutenda haki. Daniel alimwambia mkuu wa nchi, taifa lako limejaa dhuluma, taifa lako limejaa uonevu, ndio maana Mungu ameamua kutikisa utawala wako. Lakini utakapojua kwamba mbingu zinatawala, ukatubia uovu wako, Mungu ataimarisha kiti chako, Mungu ataimarisha ufalme wako. Kwa hiyo dhambi ya viongozi inaweza ikaweka nchi kwenye wakati mgumu sana, na wasipoelewa, mimi nakwambia tutapata shida. Dhambi ya viongozi kwenye diocese inaweza ikakausha hiyo diocese, hali ya kiroho ikakauka kabisa. Watu wanakuja kusali lakini hawamuoni Mungu kwa sababu kuna ukame, kwa sababu Mungu hajapewa nafasi. Sasa ili uponyaji uingie katika taifa, Mungu hajawapa watu wengine wowote kazi ya kuleta uponyaji kwenye taifa. Hiyo kazi wamepewa watu walioitwa kwa jina lake. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, hao ndio waliopewa dhamana ya uponyaji wa taifa wakati wowote madhara yanapolikumba taifa. Na ili waweze kutekeleza wajibu huo wa kuhakikisha nchi inafanikiwa na uponyaji.
Hawa watu walioitwa kwa jina la Mungu. Na jambo la kwanza ni kujinyenyekesha. Nilikwambia jana, uponyaji wa taifa letu hautoki kwa wanasiasa, unatoka kwa watu walioitwa kwa jina la Mungu. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha. Maana yake Mungu anapoangalia nchi namna hii, anaona dhambi za viongozi, wanasiasa, anaona viongozi mbalimbali, lakini anachotaka, anataka watu wake walioitwa kwa jina lake wajinyenyekeze. Maana yake hawa watu ambao si watu walioitwa kwa jina lake, hata kuelewa hawaelewi kinachofanyika. Wamefungwa na dhambi, wanaendelea tu kuto kumtambua Mungu, wanaendelea tu kufanya mambo yao hivyo. Kwa hiyo Mungu anatutaka sisi tulioitwa kwa jina lake, anasema tujinyenyekeshe. Lakini kama hataona unyenyekevu ndani ya watu walioitwa kwa jina lake, maana yake nchi bado itabaki kwenye matatizo, nchi bado itaendelea kuyumba. Anasema kama wakijinyenyekesha, maana yake Mungu anaangalia unyenyekevu wa watu wake, hali yao ya kukubali makosa yao. Maana yake unyenyekevu, moja kati ya tafsiri za unyenyekevu ni mtu kukubali makosa yake, kwamba nimekosa, kwamba nimekosa. Mtu mwenye kiburi ana sifa ya kutoona maovu yake, kwa sababu hiyo hawezi kukubali kuwa amekosa. Kwa hiyo Mungu anaangalia namna hii katikati ya watu wake, anaona hakuna maaskofu wanyenyekevu, hakuna wachungaji wanyenyekevu, hakuna Wakristo wanyenyekevu wanaoweza kwenda na Mungu na kukubali makosa yao na kumwambia Bwana, tumekosa sisi na wanasiasa wa taifa hili, tumeshindwa kukutambua wewe, tumeshindwa kukupa heshima inayostahili. Oh Bwana, utuhurumie. Bwana, usitupige kwa mapigo yako, tumekosa Mungu wetu. Akiangalia namna hii haoni, anaona maaskofu waliojaa viburi, anatuona wachungaji tuliojaa viburi, tunaojua kujihesabia haki, anaona wakina mama waliojaa viburi, anaona wazee wa kanisa wasiojitambua, watu wasioweza kukubali makosa yao mbele za Bwana. Mungu hatafuti unyenyekevu wa nje, anatafuta unyenyekevu wa ndani. Unyenyekevu wa ndani wa watu kujua makosa yao na uovu wao na kwenda mbele za Bwana kwa toba. Watawala wanapokuwa hawatendi haki katika nchi, tabia ya kutotenda haki ni marafiki sana na tabia ya kiburi. Na Mungu hategemei kuona unyenyekevu kutoka kwao, hategemei hicho. Maana kwanza hawapendi kukosolewa. Maanake kiongozi hakosei. Hakosei. Kwa hiyo hata kujua kwamba amekosea hajui. Kama anajua atajifanya hajui. Kwa hiyo toba haiwezi kupatikana kwa viongozi, kwa sababu kiongozi hakosei. Anatubu kitu gani? Kwa hiyo Mungu anawatafuta watu wake walioitwa kwa jina lake, wenye uwezo wa kuona namna hii, wakajua viongozi wetu wamekosea, viongozi wetu hawamchi Mungu, viongozi wetu wamemdharau Mungu, Mungu hana heshima kwenye taifa hili. Wakaingia kwenye magoti yao wakamwambia, "Oh Bwana, sisi na viongozi wetu tumekosa, sisi na watoto wetu tumekosa, tumeondoa heshima ya jina lako kwenye taifa hili, tumeondoa heshima ya jina lako kwenye nchi hii. Oh Bwana, uliponye taifa letu, usiangalie dhambi za viongozi wetu, lakini Bwana kumbuka rehema katika taifa hili." Anahitaji kuona watu walioitwa kwa jina lake wakiifanya hiyo kazi. Nakumbuka kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 34 anasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote, kwa sababu dhambi inaangusha taifa. Haki inainua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote, kwa sababu dhambi inaangusha taifa. Na kama viongozi wetu wametenda dhambi kwenye taifa, alafu hawataki kutubia uovu wao, tuwe na uhakika taifa letu haliwezi kusimama, kwa sababu Biblia iko wazi kabisa kwamba dhambi inaangusha taifa. Dhambi ni aibu kwa watu wote. Kwa nini ni aibu kwa watu wote? Kwa sababu inaangusha taifa. Lakini haki ndiyo inayoinua taifa. Viongozi wetu hawatendi haki kwenye ngazi yoyote. Tusitegemee taifa letu kuinuka, tusitegemee dayosisi yetu kuinuka, tusitegemee kanisa kuinuka. Haiwezekani. Tunataka nchi yetu inuke, lazima tuwaambie viongozi wetu watende haki, waondoe uonevu kwenye nchi hii, waondoe dhuluma, maana hicho ndicho Mungu anachokiangalia.
Kuinua taifa. Glory be to God. Kazi ya haki ni kuinua familia, ni kuinua diocese, ni kuinua kanisa. Lakini nani ana ujasiri wa kumwambia kiongozi kwamba umekosea, umetenda dhambi, tubia dhambi zako, umeingia mikataba mibovu na taifa, umelitendea taifa ndivyo sivyo, hii ni dhambi, oh, tubu. Nani mwenye ujasiri wa kumwambia? Na kama hatuna huo ujasiri, maana yake hiyo dhambi itaendelea kuvuta taifa letu chini. Kipimo cha kuinua taifa letu ni haki. Sasa kazi ya watu tulioitwa kwa jina la Bwana Mungu wetu ni kujinyenyekeza mbele za Bwana. Huwezi kunyenyekea ukakosa roho ya toba. Mtu mnyenyekevu siku zote na roho ya toba na kusema hata kama sijui kosa langu, lakini oh Bwana ninaomba unirehemu. Oh Bwana nijulishe dhambi yangu, nijulishe dhambi yangu, nijulishe dhambi yangu. Unyenyekevu utakupeleka katika toba. Lazima toba juu ya taifa kwa habari ya dhambi ya viongozi. Watu walioitwa kwa jina la Bwana wanapojinyenyekeza, wanapokwenda mbele za Bwana, automatically watajikuta wanalia kwa ajili ya dhambi zao wenyewe na dhambi za viongozi wao ambazo zinalivuruga taifa. Nenda kwenye nchi mbalimbali zinazopigana, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya dhambi za viongozi, kwa sababu viongozi wameamua kumisuse rasilimali za nchi. Ni dhambi. Wameamua kutumia vibaya rasilimali walizokabidhiwa na wananchi wao. Wamepewa madaraka wakatumia madaraka yao vibaya, wengine wakatumia vibaya, wakaingia msituni, wakaingia wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Nini shida? Dhambi ya viongozi. Dhambi ya viongozi ndio imepelekea kuleta mtafaruku huo wote. Ndio maana lazima tumuombe Mungu viongozi wetu wajue kutenda haki, wajue kutenda haki ili nchi yetu iendelee kubaki salama. Nenda hata kwenye familia, kama baba hatendi haki, uone kama hiyo familia itakuwa na amani. Haiwezi kuwa na amani. Nenda kwenye kanisa, kama hakuna haki, huwezi kukuta amani. Nenda kwenye diocese, kama hakuna haki, huwezi kukuta amani. Nenda kwenye taifa, kama viongozi hawatendi haki, ni swala la muda tu. Kwa hiyo lazima tupige kelele, lazima tuseme mchana, usiku na jioni, misingi ya taifa hili lazima ikae katika haki. Wachungaji tutende haki, mapolisi watende haki, mahakimu watende haki, mawaziri watende haki kwa ajili yetu na kwa ajili ya vizazi vitakavyokuja katika nchi hii. Sasa huo mguso viongozi hawawezi wakapewa na mtu awaye yote isipokuwa Mungu aliye hai. Mungu ndio anaweza kuinua viongozi wenye mguso wa kutenda haki, wa kulia kwa ajili ya nchi yao na kusema leo nipo, ninaacha nini kwenye uongozi huu kwa watoto wetu wanaokuja, vizazi vinavyokuja. Ndio maana tunaomba sana Mungu atupe viongozi wenye kumhofu yeye, wanaomcha Mungu na kujali watu. Kuna kizazi hakijazaliwa kinakuja, tunakiachia nini? Tunakiacha achaje? Haki, haki. Jambo la pili, anazungumza kwa habari ya maombi. Ikiwa watu wangu kama watajinyenyekesha na kuomba na kuomba. Biblia inasema kwenye Zaburi 9 mstari wa 17, wadhalimu watarejea kuzimu, naam mataifa yote wanayomsahau Mungu. Naam mataifa yote wanayomsahau Mungu. Sasa nikawa na tafakari nikasema, Mungu liepushe taifa letu lisiwe miongoni mwa mataifa ambayo watakusahau wewe. Dalili mojawapo ya kumsahau Mungu ni taifa kukosa maombi. Na anasema hapa, wadhalimu watarejea kuzimu, naam mataifa yote wanayomsahau Mungu. Dalili mojawapo ya taifa kumsahau Mungu ni kuacha kuomba. Na ndiyo maana mwezi wa 6 kwetu utakuwa kila mwaka ni mwezi wa kuombea nchi yetu na taifa letu, kwa sababu hatutaki kuingia kwenye udhalimu huu, hatutaki kumsahau Mungu kwenye nchi yetu. Lazima wapatikane watu watakaokuwa wanamkumbuka Mungu. Hata viongozi wetu wa kisiasa wakisahau, lakini sisi lazima tuende mbele za Mungu kwa maombi kama ishara ya kwamba tunamkumbuka Mungu aliye hai, kwamba yeye ndio haki ya taifa hili, kwamba yeye ndio amani ya Ya taifa hili, kwamba yeye ndiye uponyaji wa taifa hili na si vinginevyo. Tusipoomba, ndugu zangu, tunakuwa tumemsahau Mungu. Unapomsahau Mungu, lazima kuna vitu vitainuka kushika nafasi ya Mungu. Ndipo utakuta sasa watu wanatukuza chama fulani kuliko Mungu, watu wanatukuza mtu fulani kuliko Mungu. Wanasema hiki chama bwana, hiki ndio kimeleta amani. Nataka kukwambia huo ni utovu wa nidhamu, unamuondolea Mungu heshima. Hakuna chama kinachoweza kuleta amani isipokuwa Mungu mwenyewe aliye hai. Glory be to God. Hakuna mtu anayeweza kuleta amani kwenye taifa hili bila Mungu aliye hai. Anayeshikilia misingi ya amani ya taifa hili ni Mungu aliye hai. Hatutakubali utukufu wake uchukuliwe na mtu awaye yote, uchukuliwe na chama kiwache chochote. Haiwezekani Bwana. Misingi ya amani ya taifa letu ni kwa sababu ya Mungu mwenyewe. Anawatia nguvu viongozi wetu. Glory be to God. Kwani unafikiri chama ni kitu gani? Chama ni jina tu, ni jina tu, ni jina tu. Lakini huko ndani kuna watu, kuna watu. Na hao watu hao ndio wanaoweza kutenda mema au wakatenda dhambi. Ndio nasema dhambi ya viongozi. Dhambi ya viongozi. Hao watu hao kwenye serikali, kwenye vyama, kwenye kanisa, tunamhitaji Mungu aliye hai, ili mwisho wa siku utukufu wote urudi kwa Mungu. Wao unafikiri nchi zote zinazopigana hawana vyama vizuri? Hawana vyama imara? Ni sisi tu Tanzania kwamba ndio tuna vyama ambavyo viko so strong, ni sisi tu. Nakwambia tusiingie kwenye huo mtego, tusiingie kwenye hiyo dhambi ya kuondoa utukufu wa Mungu na kupeleka kwenye chama fulani, na kuondoa utukufu wa Mungu na kupeleka kwa watu fulani. Nataka nirudie tena, amani na utulivu wa taifa hii msingi wake ni kumcha Mungu, msingi wake ni Mungu aliye hai. Siku tutakapomwacha Mungu aliye hai na viongozi wetu wakajaa viburi, wakifikiri wao ni manguli wa siasa, kwamba siasa yao ni nzuri imekomaa, ninakwambia tutashangaa, tutaingia mahali pabaya sana. Ndio maana kazi yetu watu wa Mungu tulioitwa kwa jina lake ni kumwambia Bwana utuhurumie, tumepeleka utukufu wako mahali pasipo. Mungu usilipige taifa letu, usilipige, maana chama ni jina tu, huko ndani kuna watu wanaweza wakaingia tamaa zao, wanaweza wakaingia na dhambi zao, wakavuruga nchi yetu. Oh Bwana, washikilie viongozi wetu. Glory be to God. Sema nao kwa habari ya dhambi zao, kama ulivyoweza kusema na Nebukadneza. Kama hawawasikii wananchi wao, sema nao hata kwa njia ya ndoto. Kama hawawezi kutafsiri ndoto, wakutanishe na watumishi wa Mungu watakaoweza kuwatafsiria ndoto, kama ulivyofanya kwa Nebukadneza. Unajua alikuwa hajui dhambi zake, taifa halitendi haki, watu wanaonewa, yeye anaona sawa tu. Mungu akampelekea ndoto, ndoto hakuielewa. Mungu akampelekea Daniel, Daniel akamtafsiria dhambi, akampa na ushauri, akamwambia mfalme, sikiliza ushauri wangu, acha dhambi zako kwa kutenda haki, acha maovu yako kwa kusikiliza kilio cha maskini. Ukiangalia Zaburi ya 33 mstari wa 12, anasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Ishara ya kuonyesha kwamba Bwana ni Mungu katika taifa letu ni maombi, ni maombi. Hakuna maombi maana yake tunasema tunajitegemea sisi wenyewe, tunategemea chama chetu, tunategemea viongozi wetu, ndio maana hatuna maombi, unajua. Lakini taifa ambalo Bwana ni Mungu wao lazima waingie kwenye maombi na kusema, Baba, pasipo wewe vyama vyetu vya siasa haviwezi, pasipo wewe viongozi wetu wa kisiasa hawawezi, maana walio na uroho wa madaraka ni wengi, wanaooneana wivu huko ni wengi, watatuvuruga walio na uroho wa rasilimali za nchi, watatuvuruga Mungu wetu. Oh Baba, tunaomba, tunajinyima chakula, tunalia kwa ajili ya taifa letu ili Mungu aweze kuziongoza siasa za nchi yetu. Glory be to God. Taifa lisipoomba linakuwa limemsahau Mungu. Kama limemsahau Mungu, kiashiria kimojawapo ni kupotea kwa haki. Kupotea kwa haki, ujue taifa limemsahau Mungu. Kiashiria kingine ni kupotea kwa maombi, taifa limemsahau Mungu. Kama hakuna haki, taifa haliwezi kuinuka. Ndio maana anasema, nirudie tena, Mithali 14:34, haki Taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Mungu atupe viongozi Mungu atupe viongozi sio wanaoimba haki mdomoni. Tumuombe Mungu atupe viongozi watakaotenda haki kutoka mioyoni, wasikie vibaya wananchi wanapodhulumiwa, wasikie vibaya wananchi wanapotendewa ndivyo sivyo, wakatende haki. Viongozi wakasimamie mifumo ya utendaji haki katika nchi yetu ili taifa letu liweze kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Glory be to God. Lakini Mungu anasema katikati ya watu wangu wameonekana watu waovu, hawaombi, hawajinyenyekeshi, hawajinyenyekeshi. Sasa hali itakuwaje? Tumuombe Mungu sana atupe sisi watu tulioitwa kwa jina lake utayari wa kuomba ndani yetu, utayari wa kujinyenyekeza. Na kama tunaomba, tunaomba ombaje? Tunaomba ombaje? Kuna maeneo Roho Mtakatifu amezidi kunielekeza, amezidi kunielekeza. Wakati tunamuomba Mungu uponyaji wa nchi yetu, yako maeneo mbalimbali ambayo Mungu anaweza kukuongoza kuyaombea. Lakini eneo mojawapo muhimu ambalo Mungu Roho Mtakatifu amenisisitiza sana ni eneo la kuyaombea malango ya nchi. Malango ya nchi. Na hiyo nitazungumza sana siku ya kesho. Nimekwambia nikuwekee msingi wa siku ya kesho kwamba tunapozungumza nchi tunapata tafsiri mbili. Ya kwanza ni ardhi kama eneo. Ya pili ni watu wakaao juu ya uso wa nchi. Ndio nchi inakuwa imekamilika, kwa sababu nchi inaharibika kwa sababu ya watu, dhambi za watu na dhambi za viongozi zinasababisha hasira ya Mungu juu ya nchi. Sasa tunaomba ombaje? Tunaomba, alisema yaombee malango ya nchi. Sasa tunapoombea malango ya nchi, kuna malango yanayohusika na wanadamu au malango yanayohusika na viongozi, Lakini kuna malango yanayohusika na eneo au ardhi. Lazima tuwaombee hayo. Lango mojawapo linalohusu watu linapatikana kwenye viongozi. Na kwenye viongozi unakwenda moja kwa moja kwa mkuu wa nchi. Mkuu wa nchi ni lango katika nchi, ni lango. Akitaka kibaya kiingie, kitaingia. Akikataa kibaya kisiingie, hakiwezi kuingia. Akitaka kizuri kiingie, kitaingia. Akikataa kizuri kisiingie, hakitaingia. Mkuu yoyote wa nchi, kwenye nchi yoyote, yeye ni lango. Akaniambia, ombeeni malango, ongea malango, ombeeni malango. Kumbuka kwamba mlango ndio unaoruhusu kitu kuingia na mlango ndio unazuia kitu kuingia. Unapozungumzia mlango, unazungumzia upenyo, unazungumzia uwazi unaoweza kupitisha kitu. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya mlango. Na tafsiri ya pili ya mlango ni ule mbao inayokaa kuziba ule uwazi. Sawa sawa. Kwa hiyo mlango una tafsiri mbili. Ya kwanza ni uwazi wenyewe unaoruhusu vitu kupita, lakini kuna ile mbao inayofunga kwamba vitu visipite. Sasa mkuu wa nchi yeyote ni lango. Vitu vibaya kwenye nchi vitapita kwake, au vitu vizuri kwenye nchi vitapita kwake. Na kama ni lango, akiamua kufunga namna hii vitu vibaya visipite, wale wanaotaka kupitisha vitu vibaya hawawezi wakamwacha salama. Watahakikisha wanapiga, watahakikisha wanapiga mpaka huo mlango uvunjike. Ndio maana jambazi anapotaka kuja, kitu cha kwanza anapiga huo mlango. Wale watu wanajua miaka ile walikuwa na lile jiwe wanaita Fatuma, linapigwa lile jiwe Fatuma, wanalifanya hey, hey, hey. Likipiga namna hii mlango, wanaingia na mlango, wanaingia huko ndani, wanafanya vitu vyao. Kwa hiyo ndio maana naposema yaombee malango, usifikiri ni kazi rahisi, kwa sababu mlango ukijaribu kuzuia na watu wanataka wapitishe vitu vibaya, lazima watapiga huo mlango. Kwa hiyo ni muhimu kuombea mkuu wa nchi kama lango. Glory be to God.
Kesho tutaendelea vizuri katika eneo hilo. Ndugu yangu ungekuwa ushainuka tayari kwa ajili ya kuombea taifa. Naomba Roho Mtakatifu akupe mzigo, akupe mzigo jioni ya leo kwa dakika hizi chache tunapokwenda kuomba kwa ajili ya taifa letu. Glory be to God. Simama kwa miguu yako. Kama tungeweza kupata wimbo wa kuabudu moja mbili hapa kwa dakika chache, alafu ndugu yangu akaendelea na maombi, basi tungeshukuru. Asante sana.